Uhuru oye! Mwenge wa Uhuru safi! Songwe oye! Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan oye! Ndugu zangu wa mkoa wa Songwe, sisi hatuna budi kuwashukuru sana kwa ushirikiano tulioupata toka siku ya kwanza, lakini pia tuwapongeze kwa kukimbiza Mwenge wa Uhuru salama katika wilaya zote, lakini pia tuwapongeze kwa miradi ambayo imepitiwa na Mwenge wa Uhuru kwa sababu yote imekubaliwa na Mwenge wa Uhuru. Kazi imefanyika kubwa ya kusimamia miradi, na ndio maana Mwenge wa Uhuru katika kupitia miradi basi tumeona mambo yanakwenda vizuri. Wasimamiaji wa miradi wanasimamia kwa uzalendo kwa ajili ya kuleta maendeleo, na tunajua kwamba mkoa wa Songwe una miradi mingi ya maendeleo, lakini kutokana na ratiba kwa siku moja Mwenge wa Uhuru uliweza kupita kwenye miradi michache katika wilaya zetu. Lakini kupitia Mwenge wa Uhuru ni matumaini kwamba tumepata chachu ya kusimamia miradi yetu ya kuleta maendeleo. Hivyo basi Mwenge wa Uhuru unaondoka, lakini wale wasimamiaji wa miradi tukafanye kazi ya kusimamia miradi ile kiuzalendo ili kuleta maendeleo katika mkoa wetu, lakini pia kuleta maendeleo kwa taifa kwa ujumla. Lakini pia Mwenge wa Uhuru uliambatana na ujumbe ambao ujumbe ule tuliutoa kadri tulivyoweza. Ni matumaini kwamba tumeusikiliza vizuri, na katika maeneo mengi tuliyopita wananchi walijitokeza kwa wingi kusikiliza ujumbe wa mbio za Mwenge wa Uhuru. Lakini tunafahamu kwamba hawakuweza kujitokeza wote kwa umoja wao. Hivyo basi viongozi ambao tulikuwa pamoja na tumeupata ujumbe ule, basi tukawe mabalozi wa kuendelea kutoa ujumbe ule ili kwa pamoja tukaufanyie kazi na kuleta maendeleo. Ndugu zangu, tunajua mlitamani kubakia na sisi na sisi pia tulitamani kubakia Songwe, lakini kwa sababu Mwenge wa Uhuru ni wa Watanzania wote, hatuna budi kuwaaga ili kuendelea na safari katika mkoa wa Rukwa ili nao wakapate chachu ya Mwenge wa Uhuru katika kuchochea maendeleo. Nitumie nafasi hii kuwashukuru kwa niaba ya wakimbiza Mwenge wa Uhuru kitaifa wenzangu, tuseme asanteni sana. Tukimaliza mbio hizi za Mwenge wa Uhuru tutarudi tena Songwe, tutaomba mtupokee. Asante. Asanteni sana na kwaherini. Mkoa wa Rukwa oye! Mwenge wa Uhuru safi!
Safi.
Rukwa mko tayari?
Tupo tayari.
Mmejipanga?
Tumejipanga.
Mmejipanga?
Ndio.
Ndugu zangu wa mkoa wa Rukwa, kuanzia leo tutakuwa pamoja kukimbiza mwenge wetu wa uhuru katika wilaya zote za mkoa wa Rukwa. Na mwenge wetu wa uhuru unakimbizwa nchi nzima katika wilaya zote kuendelea kutukumbusha kulinda amani ya nchi yetu, umoja, upendo, mshikamano, kulinda muungano wetu na kuchochea maendeleo. Hivyo basi wakati wa kukimbiza Mwenge wa Uhuru tutahitaji ushirikiano wa kutosha kutoka kwenu ili tukimbize mwenge wetu wa uhuru salama na kumaliza salama. Katika mbio hizi za Mwenge wa Uhuru, Mwenge wa Uhuru utapitia miradi mbalimbali ya kuleta maendeleo. Mwenge wa Uhuru unapita kwa ajili ya kuangalia na kukagua utekelezaji na usimamiaji wa miradi ya kuleta maendeleo. Na katika kukagua miradi hiyo, naomba nitoe angalizo ili twende pamoja na tumalize salama. Katika ukaguzi wa miradi tunahitaji kukuta nyaraka za miradi katika miradi husika. Nyaraka zote za miradi tuzikute katika miradi, lakini pia tuwakute waliosimamia miradi ile wawepo katika miradi hiyo na wawe na uwezo wa kuelezea miradi vizuri na kujibu maswali vizuri, ili tuangalie uzalendo wao wa kusimamia miradi ya kuleta maendeleo, kwa sababu fedha zinatoka kutoka serikalini, nguvu za wananchi, wananchi wanatoa fedha zao na nguvu zao ili kujiletea maendeleo. Hivyo kwa sisi ambao tunapewa dhamana ya kusimamia miradi ile, ni lazima tusimamie miradi ile kwa uzalendo. Wakati wa zoezi hili pia tutahitaji kuzipata taarifa za miradi mapema kabla hatujaanza kukimbiza Mwenge wa Uhuru katika wilaya husika, ili tuanze kuzipitia zile taarifa za miradi. Lakini pia angalizo lingine ni kwamba tunakimbiza Mwenge wa Uhuru tukiwa tunaendelea kuchukua tahadhari dhidi ya ugonjwa wa Uviko 19. Hivyo tuzingatie uvaaji wa barakoa.
Wataalamu wa afya wawepo na vitakasa mikono na kutoa huduma hiyo muda wote. Lakini kwa ajili ya kuendelea kuchukua tahadhari, Mwenge wa Uhuru wakati wa kutoa heshima utapita mstari wa mbele tu, na mstari wa mbele tutaomba uwe na viongozi wachache watakaowakilisha wananchi wengine. Lakini pia wakati wa kukagua miradi, hasa ile ya majengo ya kuingia ndani kwenye majengo, tutaomba tuingie wachache, wengine watabakia nje na tutapeana mrejesho. Wakati wa kusoma taarifa ya miradi katika miradi husika, msoma taarifa akimaliza kusoma taarifa yake hata ikabidhi kwa kiongozi, atabaki nayo. Na ndio maana tunaomba asubuhi kabla hatujaanza miradi tuzipate zile taarifa ili tuzipitie mapema. Hii yote ni katika kuendelea kuchukua tahadhari, na mengine tutaendelea kuelezana tukiwa katika wilaya kukimbiza mwenge wetu wa uhuru. Ndugu zangu, ni matumaini tutapata ushirikiano wa kutosha ili tuanze pamoja na tumalize salama. Hodi Rukwa.
Karibu.